Tunataka kumimina moyo au roho ya uchungu ili Mungu atusaidie kubeba huo udhaifu tulionao huku ndani. Jina la Bwana lihimidiwe. Na kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya kwanza, kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya kwanza, tunaona mfano wa muombaji mmojawapo anayeenda mbele za Bwana na kuumimina moyo wake wenye uchungu kwa Bwana, na kuumimina moyo wake wenye uchungu kwa Bwana. Mara nyingi tunasema usisogee mbele za Mungu ukiwa na uchungu, lakini nani utampelekea akuelewe maumivu ulionayo? Ni Yesu peke yake ndiye anaweza kukusaidia. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Ni Yesu peke yake ndiye anaweza kukusaidia. Kwa hiyo mtu sahihi wa kumweleza maumivu na uchungu ulioko huko ndani ni Yesu peke yake. Tunaandikiwa katika Samueli wa kwanza sura ya kwanza kwamba palikuwa na mtu mmoja wa Rama Msufu wa nchi ya milima milima ya Efraim, jina lake akiitwa Elkana mwana wa Yerohamu mwana wa Elihu mwana wa Tou mwana wa Sufu Mwefraimu. Naye alikuwa na wake wawili, jina lake mmoja akiitwa Hana na jina lake wa pili akiitwa Penina. Naye huyo Penina alikuwa na watoto, lakini Hana hakuwa na watoto. Sema, na mtu huyo alikuwa akikwea kutoka mjini kwake mwaka kwa mwaka ili akaabudu na kumtolea Bwana wa majeshi dhabihu katika Shilo. Na wale wana wa Eli, Hofni na Fineasi, makuhani wa Bwana, walikuwako huko. Hata siku ile alipofika Elkana alipotoa dhabihu, akampa mkewe Penina sehemu, akawapa na watoto wake wote waume kwa wake sehemu zao. Lakini Hana humpa sehemu mara mbili, maana alimpenda Hana, ingawa Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Aya ya 6, ila mwenzake humchokoza sana hata kumsikitisha, kwa sababu Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Kwa hiyo tunaona uchokozi wa Penina kwa Hana, na uchokozi huu ulimsikitisha Hana. Tukasema hasira ndogo ndogo unazozikusanya kila siku ndio zinapelekea kuwa na hali ya masikitiko ya maisha yote, ndio zinakujazia roho ya uchungu au moyo wa uchungu ndani yako. Kwa hiyo ule uchokozi wa kila siku unakuja kuletelea mambo yanayotokea kwenye aya ya 7. Tena mumewe akafanya hivyo mwaka kwa mwaka. Hapo yule mwanamke alipokwea kwenda nyumbani kwa Bwana, ndivyo yule alivyomchokoza. Basi kwa hiyo yeye akalia asile chakula. Anachukua maamuzi mawili muhimu kwa sababu ya kuumizwa kule, kwa sababu ya uchungu alio nao. Anaamua kulia na kutokula chakula. Na kadri alivyokuwa akifanya bidii kusogea mbele za Bwana kuomba, ndivyo ambavyo yule mwenzake alizidi kumchokoza. Na sisi tunakutana na mambo kama haya. Kuna watu wanakucheka kwa nini unaamka asubuhi kuomba. Kuna watu wanakucheka kwa nini unaendelea kukaa kwenye hiyo ndoa. Kuna watu wanakucheka kwa nini unaendelea kufanya hilo unalolifanya. Wanazidi kukuchokoza kila siku, kila wakati. Matokeo yake unaweza ukafikia kwenye hali ya kulia na kuamua kutokula chakula, na mengine mengi tunayoyaamua. Haya ni mawili tu huyu mama anaamua baada ya kupata uchungu moyoni mwake. Aya ya 8 tunaambiwa Elkana mumewe akamwambia, Hana, unalia nini? Kwani huli chakula? Kwa nini moyo wako una huzuni? Je, mimi si bora kwako kuliko watoto 10? Kwa hiyo yawezekana jioni hii moja alirudi akaona bora nilie mbele ya mume wangu, labda atanisaidia na kuangalia maumivu nilionayo. Lakini mume naye pengine ndio anatonesha kidonda, anauliza swali gumu, je, mimi si bora kuliko watoto 10? Sijachekwa kwa sababu sina mume, nimechekwa kwa sababu sina watoto. Ninadhihakiwa nje kwa sababu sina watoto. Kwenye hiyo nafasi baba huwezi simama. Lakini baba anauliza, mimi huoni kama nafaa kuliko watoto 10? Kama ungekuwa unafaa nisingechekwa na mwenzangu. Jina la Bwana lihimidiwe. Kwa hiyo wakati mwingine hata watu ambao ndio tumewategemea tunaenda kuwalilia maumivu yetu, wametoka nayo wakaenda kuyaeleza nje. Badala ya kupunguza ndio unaongeza, maana umeyakuta kwa fulani pia.
Jina la Bwana lihimidiwe. Ulifikiri kwamba shosti yako ndio angekusaidia, lakini ndio ameenda kukuumiza zaidi na kukuongezea uchungu zaidi. Mahali pekee unaweza kumimina moyo wako ni mbele za Bwana. Jina la Bwana lihimidiwe. Ana anabadilisha gia baada ya kuona gia zote zimefeli. Ya kulia na kutokula haikumsaidia. Maana unatarajia kwamba nikilia sana yataisha, nikiacha kula yataisha. Hayaishi, yapo. Unatarajia ukiwaambia marafiki zako wa karibu watakusaidia yataisha. Hayaishi, bado yapo. Ana anabadilisha gia, anaweka gia ya tatu ili kubadilisha hali ya moyo wake. Nasema naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana akalia sana. Haya ndio maamuzi tunatakiwa kuchukua. Tusikae na hizo hali mioyoni mwetu. Kuacha kula haitakusaidia. Kulia mpaka mto umetengeneza ramani ya Arusha yote na mitaa yake haitakusaidia. Itaendelea kukutesa na kukuumiza. Maamuzi sahihi ni kuamua kulia mbele za Bwana. Bwana asifiwe. Haleluya. Akaweka nadhiri akasema, Ee Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikiria kichwani kwake. Ikawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana. Narudia tena maneno hayo, ikawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana. Haitatosha sisi tu kuomba hapa. Leo tunawasha moto ili upate kujua namna gani unapaswa kuomba, lakini wakati wowote unapokaa mahali pasiri, hebu endelea kuomba mpaka umeona ndani huko kumetakata kabisa, umekuwa mtu safi. Jina la Bwana lihimidiwe. Eli akamwangalia kinywa chake. Kuhani alikuwa anakaa madhabahuni wakati wote. Wakati huo kuhani hatoki, anatazama tu mambo yanayoendelea na kusaidia wale wanaokuja. Kwa hiyo Eli akamwangalia kinywa chake. Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama anena, sauti yake isisikiwe. Kwa hiyo alikuwa mtu wa kuomba maombi ya moyoni. Niliwaambia hapa sisi siku hizi tunaomba maombi ya smartphone. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru, naomba unisaidie katika shida yangu hii. Umetoka nje. Alo, niko kwenye maombi bwana. Unakata simu unarudi. Unaendelea tena. Ujue hujaomba. Huyu mama amezama ndani mpaka mchungaji anaona ni mlevi. Fikiria ni maombi gani alikuwa anaomba. Bwana asifiwe. Sisi tunaomba in a partial way, yani tuko tu hapa juu. Maombi ya kusafisha maisha yako yanatakiwa kuwa very deep ndani, uzame kabisa. Mwinjilisti kule kwetu tuna Jumapili moja uoga tunavunja liturujia, tunaweka pembeni. Tangu ulipoingia mpaka unatoka ni kuabudu na kuomba basi, ili mtu atoe yote yaliyoko huko ndani. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Si Jumapili ya kwanza nimewaeleza wazee tukafanya hiyo ibada, walijishangaa kutoka, waliingia saa 4 kanisani, saa 9 hawataki kutoka. Wapo tu. Kwa nini? Kwa sababu anasikia amani, uhuru huku ndani. Sasa sisi tunaomba tu juu juu. Nataka hapa tutakapopata muda uzame ndani, usiangalie haya nje. Bwana asifiwe. Usianze kuangalia nguo uliovaa, angalia namna ya kutoa yatoke. Jina la Bwana lihimidiwe. Biblia inasema ndipo Eli akamwambia, je, utakuwa mlevi hata lini? Achilia mbali divai yako. Alafu anasema Hana akamjibu akasema, hasha bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni, mimi sikunywa divai wala kileo, ila nimeimimina roho yangu mbele za Bwana. Alijijua hali yake kwamba ni mbaya, anajitambulisha kwamba mimi ni mwanamke mwenye huzuni, ndivyo moyo wangu ulivyo, lakini nimechukua uamuzi sahihi wa kumimina roho yangu mbele za Bwana, kumimina moyo wangu mbele za Bwana ili anisaidie kutoka kwenye hii hali niliyo nayo. Na wewe unaijua hali yako, mimina roho yako mbele za Bwana. Nasema usimdhanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu, kwa kuwa katika wingi wa kuugua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo nilivyonena hata sasa.
Katika wingi wa kuugua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo nilivyonena hata sasa. Tunapitia mengi huko yanayotufanya tuugue. Achilia leo kwa Bwana. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya, haleluya. Matokeo yake tunaona anatoka akiwa na furaha. Ndipo Eli akamjibu akasema, enenda kwa amani, na Mungu wa Israeli akujalie haja yako uliyoomba. Naye akasema, mjakazi wako na aone kibali machoni pako. Basi huyo mwanamke akaenda zake, naye akala chakula, wala uso wake haukukunjamana tena. Hali ya mwili ikabadilika kabisa, hali ya moyo ikabadilika kabisa, maisha yakaendelea. Nilikuambia hapa, wakati huu hajashika mimba bado, hajampata Samueli bado, lakini furaha ya moyo imefanyaje? Imerudi. Unachomuhitaji Mungu ndani yako. Akishaingia yeye ndani yako na kukutengeneza, haya mengine yote yapo tayari. Jina la Bwana lihimidiwe. Haya, twende tuangalie mambo machache. Twende tuangalie mambo machache hapa ya kufanya. Mambo ya kufanya ili kuondoka katika uchungu. Nifuatishe kwa makini sana, na ndio nilitaka uyaandike. Jambo la kwanza, ainisha watu waliokuchukiza, waliokuudhi na waliokukosea. Nataka hapo sasa hivi ulipo uandike wale waliokuchukiza, waliokukosea. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa kuwa tumepita kwenye habari ya Hana, tuchukue huo mfano wa Hana. Kama wewe ni Hana, maana yake anayekuchokoza ni Penina. Wewe huko kwako ni nani? Uandike kabisa jina lake kwenye hiyo karatasi, kwa sababu hautaweza kwenda kuomba vizuri mbele za Mungu kama hujaitafakari hiyo hali. Nani anayekukwaza? Nani anayekuchukiza? Anayekusababishia maumivu moyoni mwako? Kama kwako kuko salama, unaye rafiki yako unajua ana uchungu na unamjua aliyemkwaza, andika, utaomba kwa ajili ya rafiki yako. Kama ni mke wako au mume wako, andika. Penina alikuwa na watu wawili, Hana alikuwa na watu wawili, Penina na mume wake. Alienda akitarajia atapata tumaini, anaenda kukuta swali gumu zaidi. Kwa hiyo na wewe uainishe. Sasa isije ikawa peji imejaa, ukoo mzima unakukera wewe. Bwana asifiwe. Andika wale ambao unajua wanakukwaza na kukuumiza kwenye maisha yako. Tayari eh? Si tumeandika hapo? Angalia kwa nini. Angalia kwa nini una uchungu juu ya watu hao. Hao uliowaandika. Angalia kwa nini una uchungu juu yao. Absalom alikuwa na uchungu na Amnoni kwa sababu Amnoni amembaka dada yake. Ahithofeli alikuwa na uchungu na Daudi kwa sababu Daudi ameua mkwe wake. Hana ana uchungu kwa sababu hana mtoto. Na wewe unaweza kuwa na uchungu kwa sababu mwenzi wako ametwaliwa na Bwana. Nini kinapelekea uchungu ndani? Nini kinapelekea uchungu ndani yako? Jambo jingine, angalia hali hiyo ya uchungu ilikuongoza kufanya maamuzi gani katika maisha. Yaani kwa sababu ya huo uchungu umeamua nini? Hana anaamua mawili, ameamua kulia na ameamua kutokula. Wewe umeamua nini? Kuna maamuzi ulifanya kwa sababu ulitendewa hivi ukasema sitafanya tena hivi, hata kaa apokee salamu yangu tena. Ukiendelea kuyashikilia hayo hautafika mbali, yatakuangusha. Lazima ubadilishe gia ili uwe mtu tofauti.
Hili ni la muhimu zaidi. Nataka ujiulize moyoni mwako, je, uko tayari kutoka hapo? Maana kuna wengine wanapenda kukaa, anataka kung'ang'ania. Waswahili wanasema anashikilia bango. Bwana asifiwe. Uko tayari kutoka hapo? Uko tayari kuondoka katika hiyo hali ya uchungu? Kama wewe ni Hana, Hana ameamua, anaweka mpango wa kupona kutoka katika uchungu uliokuwa moyoni mwake kwa hiari yake mwenyewe. Anasema sasa nitaenda madhabahuni, nitamimina moyo wangu, nitoke katika hali nilionayo, nimimine hii roho ya uchungu initoke, maana inanitesa, inaninyima chakula, inaninyima usingizi, wakati mwingi ninalia. Bwana asifiwe. Na la mwisho ambalo ndilo tutakwenda kufanya, anza kuombea moyo wako, uiachie hali hiyo, na kisha waombee waliokuudhi. Bwana asifiwe. Ili uwe na amani, yule anayekukera mfanye prayer point yako. Hii siri ni Yesu anaitoa. Anasema hivi, lakini mimi nawaambia wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi. Ni kwa ajili yetu, sio kwa ajili ya amani ya kwao. Ni kwa ajili ya mioyo yetu, tubaki salama. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Tumepita wote vizuri hapo? Umejibu hayo maswali vizuri? Kuna mtu tumemwacha? Kama tumekuacha sema, ili turudi pale tulipokuacha, tutengeneze vizuri, alafu ndio tusimame kuomba. Sitaki uombe maombi unaomba tu alafu unatoka dakika mbili umerudi kule kule. Nataka ukiomba uwe unaomba ukiwa na akili timamu. Eli anapomuuliza Hana, anasema mimi ni mwanamke mwenye uchungu na nimechukua hatua ya kuja kutoa uchungu wangu. Kwa hiyo alipangilia mambo yake. Sisi tunaenda tu holela holela, alafu tunasema Mungu ajibu. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Si tayari eh? Waimbaji mtusaidie kusogea pale. Ukisha kuwa umemaliza kila kitu, unasimama juu. Jina la Bwana lihimidiwe. Unasimama juu ili tupate nafasi ya kuomba. Saidie kuweka mkono wako moyoni namna hii. Nataka ufungue moyo wako kwa namna ya tofauti sana. Najua unapitia mambo mengi mengi magumu na mazito, na hata sasa unajaribu kufikiri namna gani anaweza kuondoka kwenye moyo wako, kwa sababu yamekuwa ni machozi ya muda mrefu, na ukitafakari kwa namna ya nje haiwezekani kabisa kutoka hapo. Hata kwa Hana ilikuwa hivyo. Sio rahisi kuwa na tumaini. Umejaribu mara nyingi kutafuta mtoto, haiwezekani. Lakini alipochukua uamuzi, Mungu aliingilia kati ya hali yake. Inawezekana na umefika mahali unaona ya kwamba hiyo hali haitabadilika. Umeona ya kwamba yatakuwa ni mateso ya milele, lakini Mungu anaweza kuingia kati akabadilisha. Baada ya wimbo huu, natamani uingie mbele za Bwana kwa kumaanisha, mimina huo uchungu ulionao ili uache moyo wako ukiwa safi. Moyo tulia kwa Bwana, kiini cha raha yako, huna njia mbili tena, Yesu ndiye njia ya. Imba tena, moyo tulia kwa Bwana.
Moyo tulia kwa Bwana, kiini cha raha yako, una njia
mbili tena, Yesu ndiye njia ya
siku siku
siku
ya kuoshwa dhambi oh, kisha
zangu, ukesha
Aniongoza
Ananiongoza miguu
sikukuu, sikukuu kuoshwa
sikukuu ya kuoshwa
dhambi za ukesha, ukesha na kuomba,
dhambi zangu, ukesha na kuomba,
ananiongoza
ananiongoza
sikukuu.
sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu. Sema, ee Bwana Yesu, ninakushukuru kwa nafasi hii ulionipa mbele ya madhabahu yako, ya kwamba niufungue moyo wangu na kumimina roho yangu mbele zako. E Bwana, e Bwana, nami sasa ninaufungua moyo wangu, sitaki tena kuendelea na maumivu haya na machozi haya. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninayatoa, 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 ninayamimina mbele zako, ili Bwana unisaidie, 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 kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Achilia, achilia, achilia hiyo hali ndani, achilia hiyo hali ndani, achilia hiyo hali ndani, achilia hiyo hali ndani. Usikae nayo, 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 usikae nayo. Iachilie, iachilie, iachilie. Mimina moyo wako, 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 mimina moyo wako kwa Bwana, mimina moyo wako kwa Bwana, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Fungua moyo wako, fungua moyo wako, fungua moyo wako. Bwana akusaidie, Bwana akusaidie, Bwana akusaidie, Bwana akusaidie, Bwana akusaidie, Bwana akusaidie. Katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Usiyazuie machozi, usiyazuie machozi, usiyazuie machozi, usiyazuie machozi, usiyazuie machozi. Achia tu moyo wako, achia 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 moyo wako. Bwana Yesu asaidie, Bwana Yesu asaidie. Peke yao hawawezi, peke yao hawawezi, peke yao hawawezi, peke yao hawawezi. Mambo waliotendwa ni machungu mno, mambo waliotendwa ni machungu mno. Uchokozi umekuwa mwingi, peke yao hawawezi, peke yao hawawezi. Walifanya maamuzi ya uchungu, walifanya maamuzi ya uchungu, walifanya maamuzi ya hasira, wakaacha chakula, wakaacha chakula, wakaacha chakula, wakaacha kusema na watu waliowaumiza, wakaacha kusema na watu waliowaumiza, lakini haijawasaidia. Mambo hayo yameendelea kukaa ndani. Leo hii wamekuja mbele zako kumimina uchungu wao. We Bwana, waondolee hiyo hali, waondolee hiyo hali. Ni wewe peke yako unaweza kuwasaidia, ni wewe peke yako unaweza kuwasaidia, ni wewe peke yako unaweza kuwasaidia. Bwana Yesu abebe, Bwana Yesu abebe, Bwana Yesu abebe, Bwana Yesu abebe, Bwana Yesu asaidie, Bwana Yesu asaidie, Bwana Yesu asaidie, Bwana Yesu asaidie, Bwana Yesu asaidie. Mwangalie baba huyu, amesafiri nalo muda mrefu, amesafiri nalo muda mrefu, hasemi na ndugu zake, hasemi na ndugu zake, wamewekeana hasira, wamewekeana uchungu ndani. Tusaidie leo Bwana, tusaidie leo Bwana kuiondoa hiyo hali, kuiondoa hiyo hali, kuiondoa hiyo hali kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu. Waangalie wasichana walioko hapa, wametendwa mambo ya uchungu, wamefika mahali wamekata tamaa ya maisha. Wasaidie Bwana, wasaidie Bwana, wasaidie Bwana, watoe mahali hapo, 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 kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu.
Neema yako Bwana iwe juu yao, kama ulivyomsaidia Hana kutoka, kama ulivyomsaidia Hana kutoka, kama ulivyomsaidia Hana kutoka, wasaidie na wao, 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 watoe katika hiyo hali, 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 kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Wasibaki hapo, wasibaki hapo, wasibaki hapo, wasibaki hapo, wasibaki hapo. Wengine wametendewa vibaya na wazazi wao, wengine wametendewa vibaya na wazazi wao, wengine wametendewa vibaya na wazazi wao. Neema yako ipite kwao, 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 neema yako ipite kwao. Watoe hapo Bwana, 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 watoe hapo Bwana. Wengine wametendewa vibaya na wake zao, wengine wametendewa vibaya na waume zao, na waume zao. Vipigo vimekuwa vingi, vipigo vimekuwa vingi, maneno ya dhiaka, maneno ya dhiaka na dharau. Yesu asaidie kutoka hapo, Yesu asaidie kutoka hapo, Yesu asaidie kutoka hapo. Wabebe Bwana, wabebe Bwana, wabebe Bwana, wabebe Bwana, wabebe Bwana, wabebe Bwana, wasaidie, washike mkono. Peke yao hawataweza. Wewe uliyemshika mkono Hana, unaweza kuwashika na wao, unaweza kuwashika na wao, unaweza kuwashika na wao, unaweza kuwashika na wao. Waondolee hali ya uchungu ndani yao, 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 kwa jina la Yesu, la Yesu, la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Achia hiyo hali, achia hiyo hali, achia hiyo hali, achia hiyo hali. Mungu anakupa amani, Mungu anakupa amani, Mungu anakuinua tena, Mungu anakuinua tena. Furaha yako inarejea, utamu wa maisha unarejea, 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 katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Neema ya Bwana ipite kwako, neema ya Bwana ipite kwako, neema ya Bwana ipite kwako, neema ya Bwana ipite kwako. Yawezekana ni uchungu kwa sababu ulifiwa na mtoto, yawezekana ni uchungu kwa sababu ulifiwa na mume, yawezekana ni uchungu kwa sababu uliondokewa na mtu unayempenda sana. Neema ya Bwana ipite kwako, neema ya Bwana ipite kwako, akupe hatua nyingine, akupe hatua nyingine, akupe hatua nyingine, akupe hatua nyingine, akupe hatua nyingine. Rutu analia kwa sababu ya mume wake na watoto wake wametwaliwa na Bwana, na moyo wake unajaa uchungu, lakini neema ilipopita, lakini neema ilipopita, furaha ilirejea. Bwana akuletee neema, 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 katika jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu. Pokea hiyo neema, pokea hiyo neema, pokea hiyo neema, pokea hiyo neema ya kuondolewa uchungu wako, ya kuondolewa uchungu wako, ya kuondolewa uchungu wako, katika jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Neema ya Bwana ipite kwako, neema ya Bwana ipite kwako, neema ya Bwana ipite kwako. Mungu akujalie ukitoka hapa utoke ukiwa na furaha na changamko. Bali ulipoahirisha kula utakula vizuri na kwa amani. Bali ulipoahirisha kusalimia utasalimia kwa amani na ujasiri mkubwa na furaha. Mahali ambapo ulisema ya kwamba utatenda tena, utapata nguvu ya kutenda katika jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu. Neema hiyo ifunuliwe kwako, neema hiyo ifunuliwe kwako. Moyo wako uchangamke, moyo wako uchangamke, moyo wako uchangamke. Uso wako hautakunjamana tena, uso wako hautakunjamana tena, uso wako hautakunjamana tena, kwa jina la Yesu, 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 kwa damu ya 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 Yesu, kwa jina la Yesu, kwa Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, neema yako, neema yako, neema yako. Yesu asaidie, Yesu asaidie, Yesu asaidie. Wainue tena, wainue tena. Imetosha, imetosha miaka ya machozi, imetosha, imetosha miaka ya kilio na huzuni, imetosha. Wape amani tena Baba, wape amani tena, wape amani tena, kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu. Neema ya Bwana ipite kwako. Yesu astahili, Yesu astahili, Yesu astahili, Yesu astahili. Wewe uliokunjua uso wa Hana, karibu hapa Bwana, kunjua nyuso zetu, fungua mioyo yetu Yesu, wape uhuru tena, wape furaha ya maisha tena, wape furaha ya kuona waume zao na wake zao, warejeshe ile furaha ya kwanza, wape furaha Yesu, wape furaha Yesu. Waliofiwa na waume zao na watoto wao, wachangamshe kama ulivyomchangamsha Naomi, wainue tena kama ulivyomwinua Ruthu. Yesu, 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 neema yako ipite kwetu Baba, neema yako ipite kwetu Baba, neema yako ipite kwetu Yesu. Tunakutukuza Bwana, wewe ni mkuu sana Yesu, wewe ni mkuu sana Yesu. Matendo yako ni ajabu Bwana, matendo yako ni ajabu Yesu. Nyosha mkono wako Baba, nyosha mkono wako Baba, nyosha mkono wako Yesu. Sante Yesu. Waambie wateule jipe moyo.
Waambieni wateule wajipe moyo, Bwana amekusudia kuwapa mema. Waambieni wateule wajipe moyo, Bwana amekusudia kuwapa mema.